Nendeni kashindeni. Yaani mechi amewachia wacheze. Allan Okello katika kosa alilofanya, kocha kumwambia Allan Okello kacheza. Ah, hilo ni kosa kubwa.
Ah, bwana.
Allan Okello kiukweli ana deserve kuwa top scorer. Mpaka this time yupo kileleni pale.
Yuko Fei na goli moja tu.
Amefunga leo tena?
Eh.
Fei, una nini wewe? Mwachie bwana mdogo, amepambana sana sana sana, ana deserve kweli kuwa top scorer. Kiukweli anafunga magoli mazuri kwa muda aliyokuja, aina ya magoli anayomiliki haviendani na umri wake. Umri mdogo, muda mdogo, magoli mengi. Starboy Allan Okello ana deserve, hata kama atakosa utop scorer, ana deserve kuwa MVP kwa mambo aliyoyafanya.
Pressure ilikuwa ni kubwa kule kwenye huu mchezo ukilinganisha na matokeo ya awali, mchezo wa kwanza Yanga na TRA sare ya 0-0. Wengi walidhani pengine TRA anaweza kufanya jambo kwenye mchezo wa leo.
Kaka, tuliyemtegemea Kavasuka, tulimtegemea Chobwedo. Sasa Chobwedo tulimtuma. Yaani Simba leo jeuri yetu, macho yetu ilikuwa kwa Chobwedo, kwamba Chobwedo ndo aje aiharibu rekodi ya Yanga kuwa bingwa. Yanga wakausoma huo mchezo, jua Yanga wana watu. Walipogundua kwamba Chobwedo ndo katumwa, Yanga walichokifanya namba ya Chobwedo wakamweka Boka, wakamwambia Boka akienda hata kukojoa msindikize. Ndio kilichotokea leo pale uwanjani. Chobwedo hataki enda kukojoa, Boka yuko nyuma. Oya, Chobwedo kafanywa vibaya vibaya mno, vibaya mno hadi anatoka. Kiukweli yeye mwenyewe alikuwa hana hamu ya kuendelea na mpira. Kiukweli Yanga anastahili, na mimi niliwaambia katika mechi zilizobaki sioni mechi hata moja Yanga kupoteza. Kwa sababu gani? Timu zilizobaki ni ndogo ndogo, yaani timu kubwa ya kuisumbua Yanga ni Dodoma, hawa TRA, Azamu, sio JKT aliyebaki. Mechi zote Yanga anashinda na anakuwa bingwa kwa kishindo kaka. Yanga apewe kombe lake. Mara nyingi waga anasema tumpeleke Yanga mahakamani kwa sababu anataka kuvunja rekodi ya kuwa bingwa mara tano, tukamshtaki akiwa bingwa kombe tuliibe. Ndio njia ya kumzuia Yanga anakuwa bingwa mara tano, na msimu huu ndio Simba tulikuwa nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu Yanga kuna maeneo mengi yalikuwa yanaonekana na udhaifu, lakini quality ya wachezaji wachache waliokuwa nao wameamua ubingwa. Yanga bingwa.
Wengine wanasema kwamba ikiwa Yanga amechukua ligi msimu huu basi itakuwa imechukua ubingwa na timu dhaifu. Ni sahihi kusema hivyo?
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Chongo ni mfalme wa vipofu. Ukisema Yanga ni chongo, basi wengine ni vipofu. Kwa Yanga inawezekana amechukua kwenye ligi dhaifu zenye hiyo ligi inamiliki timu gani? Watu waache kuishusha hadhi ligi yetu. Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Unasemaje ligi dhaifu? Eh? Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Ukitaja ligi ya NBC, Afrika nzima inajulikana. Unasemaje ligi dhaifu? Yanga anachukua ligi kwenye timu zilizo bora. Simba nani anadai mshahara mpaka leo hii? Nani anadai posho? Eh? Nani apati stahiki zake? Azam nani anadai mshahara? Yanga anachukua ubingwa kwenye timu ambazo hazina njaa. Unasemaje ligi dhaifu? NBC wameweka hela, wale Skaria kapambana, wadhamini wamekuja, wasema ligi dhaifu. Nani anadai posho? Hata vilabu vya chini huko. Nani KMC imeshuka daraja, nani mchezaji anadai KMC? Wacheni maneno yenu bana, ligi ni bora na Yanga anachukua ubingwa kwenye ligi bora. Tuache visingizio. Bingwa wa kwanza hapa anachukua shilingi ngapi? A lot of money, millions of money. Unasemaje ligi dhaifu? Top scorer Starboy Allan Okello ameletwa kwa shilingi ngapi hapa? Haya magoli unaona ni hela ya GSM kaka. Allan Okello hela ya GSM. Engineer alifunga kazi zake akamfuata. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi dhaifu watu wameweka hela.
So unaona kama maeneo mengi alikuwa amedondoka, pengine walidhani tungetengeneza bingwa mpya kutokana na Yanga kutokuwa bora kwenye baadhi ya maeneo.
Yaani nisikilize, password ya Yanga anayo engineer. Uzuri wa Yanga wanakosoleka. Mimi nilikosoa timu yangu kujaribu kuitengeneza nikawekwa ndani, wakaambiwa hayakuhusu.
Wetu na tutapata matokeo mazuri inshallah, na tutakuwa tumechukua ubingwa wetu wa tano mfululizo wa ligi kuu.
Walikataa kuwa daraja lenu la kwenda kutangaza ubingwa kwa msimu huu, lakini sivyo ilivyo bahati kwa upande wenu, mmewafanya kuwa daraja kwa siku ya leo. Uliona namna ambavyo walikuwa wakizungumza kabla ya mechi.
Shida ya hawa nafikiri wanakuwa wanadanganywa. Kuna watu wanawazungukia kwa nyuma huko wanawajaza upepo. Niwaambie ndugu zanguni, unaweza kujazwa upepo ukajaa kweli kweli, lakini Yanga inaye Star Boy Allan Okello, Yanga inaye Prince Dube, Yanga inaye Pacome Zouzoua. Jaa upepo unavyojazwa kwenye pitch utakutana na quality ya Yanga. Na ubaya wachambuzi pia wanawajaza kwamba Yanga mbovu. Kwa hiyo wakija na wao na akili Yanga mbovu, ndio moto unaowakia. Kwa hiyo wao waendelee kujazana, na sisi watu tulikuwa hatuna lengo la kumfanya mtu kwa daraja.
Sisi tunatafuta ubingwa wetu. Hapa hata angecheza nani mbele, tungepambana kama leo tupate matokeo tuweze kuwa machampioni. Kwa hiyo hii TRA ilikuwa njia yetu. Kuna mahala tunakwenda na hapo mahala ni kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu inshallah.
Ugeni mzito ambao tumeona hapa wa mfadhili mkuu pamoja na viongozi wengine, pengine umechagiza kwa namna yote ushindi wa
Ndio maana nikasema sasa hivi Yanga Afrika kila silaha tuliyokuwa nayo tunaitumia. Tukihitaji hamasa, Ghalib Said Mohamed GSM atakuwepo Isamuyo. Tukihitaji sijui kitu gani watakuwepo. Umeona mpaka wachezaji wetu wa zamani amekuja hapa leo Stephane Aziz Ki. Umeona hapa Clement Mzize ana majeraha yake amekuja. Kila aina ya silaha tunaitumia kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo na Jumanne vile vile wale ambao hawakuja leo, labda uwanja haukutosha kuingia wao, Jumanne wawai. Ni mechi kweli, mechi yetu wana Yanga, tuje kwa wingi tuipambanie timu yetu inshallah.
Msemaji, umemzungumzia mchezaji wenu wa zamani hapo Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Ndio tupigie msumari zile tetesi za kwamba anarejea kwa msimu ujao.
Hapana, hapana, Yanga haijafungua mazungumzo yoyote na Aziz Ki. Ni mchezaji wa Al Ittihad, ana mkataba wa mwaka mmoja. Ni kosa la kitoto mno klabu kuzungumza na mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja. Kama nilivyowaambia, narudia kuwaambia tena, na huo ndio ukweli. Nimeona leo video vyenu vingi vya simu mmerekodi pale, watu wasisalimiane yani. Yaani Azizi akimsalimia GSM tayari ka video ka clip, akimsalimia engineer ka clip, yani watu wakwepane. Yule ameishi Tanzania kwa muda mrefu hapa, amekuwa na mafanikio. Yanga ni timu anayoipenda, yuko likizo nafikiri, amekuja kutembea, amekuja kuangalia timu. Jambo baya liko wapi? Hakuna ubaya, lakini sisi hatujafungua mazungumzo na Aziz Ki, ni mchezaji wa Al Ittihad na tunaheshimu mkataba wake. Kama kuna mazungumzo yoyote ni msimu ukishamalizika, ndio engineer amenielekeza kwamba nitaanza kukupa taarifa za usajili. Sasa hizi mkiwa mnaandika mtajivunjia tu heshima, bora mtulie. Maana kuna striker wenu Mkenya mlimwandika, sasa hizi mmeyuka barafu hivi, mmekaa kimya. Bora mtulie. Yanga haijafungua mazungumzo na mtu yote. Tunamaliza msimu tutaanza kujadili mambo ya usajili inshallah.
Mwenyekiti, Allan Okello kwa muda mfupi tu amekuwa na namba za kutosha kwenye upande wa kufunga magoli. Ndio tuseme mnamvalisha ile
Hivi leo Fei kafunga eh? Kafunga moja. Safi sana. Mimi akifukuzana Fei na Okello moyo wangu unakuwa safi kabisa.
Kwa nini?
Ni vijana hao, kuliko Okello afukuzane na wazee, ni bora afukuzane na kijana mwenzie, damu inachemka eh. Kuna wazee katikati waliibuka hapa King Kiki nainua mkono mama, waliibuka hapa kitambaa cheupe wakawa wanafukuzana na Okello. Kama anafukuzana na Fei damu changa, alhamdulillah, hata vijana wapambane. Fei pambane kwa upande wake, Okello apambane kwa upande wake. Atakayechukua kiatu basi tunasema vijana wameweza.
Ikitokea vinginevyo?
Wazee sasa ligi ingekuwa inazalilishwa hii. King Kiki tena achukue kiatu.
Mbali tu na upande wa kiatu, lakini pia kuna wakati ulikuwa unasema huyu ndiye ambaye anastahili kuwa MVP. Ndio tuseme sasa hana mpinzani.
Okello ameshazungumza na yeye, na sisi kama Yanga jina la kwanza ambalo tumelitupa public natakiwa ligombee tuzo ya MVP ni Djigui Diarra. Jina la kwanza ambalo tumeliweka public kama Yanga, tumefanya tathmini yetu, mchezaji ambaye anatakiwa aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuwania MVP wa kwanza ni Djigui Diarra, screen protector. Performance yake, namba yake, hii ni clean sheet ya ngapi leo? 17 si nafikiri. Maana yake mpaka sasa hivi hayuko golikipa mwingine anaweza akamfikia Diarra kwenye clean sheet. Hata akiumwa leo, maana yake atamaliza msimu huu akiwa na clean sheet zake juu. Ana deserve kuingia kwenye MVP. Allan Okello ana kazi bado ya kufanya, anatakiwa aongeze jitihada, aperform zaidi mechi ya mwisho, na wakuwa tumeipa Okello Day, watakuja na miwani players wetu wote, tukiondoka na miwani pale, tupambane tupate matokeo mazuri inshallah.
Mwenyekiti, pamoja na hat-trick ya Allan Okello, natamani nikusikie kumzungumzia Shadrack Saka Boka leo.
Mayday huyo.
Mayday, Mayday.
Sasa mimi leo sitaki kumaliza utamu na utunza wachezaji hawa, wanatakiwa wakanisikie Jumanne nikiwa nachambua baada ya kufanya kazi ya kutugea ubingwa. Acha leo tuvundike hili, vijana wanarudi kambini saa hizi, hamna anayeondoka hapa, wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo ya Jumanne inshallah. Kwa hiyo yote hayo tutayazungumza eh. Nishawaambia eh. Sasa hivi ilipofika hapa issue ishakuwa deep. Issue ni deep.
Aibu.
Wametoka hapa tumwalinda wote. Pacome kwenye gari, Diarra kwenye gari, nani wote kambini. Hamna aliyetoka hata kwenda kununua juisi nje. Wote wamekwenda kambini. Na mmeona leo GSM amekuja. Maana yake mechi ya mwisho viongozi wote wa Yanga unaowajua watakuwepo Isamuyo. Viongozi wote wa kimpira, wa kidini, Wa kisiasa, wote watakuja kwa ajili ya kuisukuma timu yetu. Hiyo ndio siku ambayo Yanga tunaungania kwa pamoja kwenda kuutafuta uchampioni wa tano. Meja Jenerali Isamuhyo. Watakuja wote, hatutaacha mtu nyuma, mdogo wangu, watakuja wote Jumanne. Yaani hiyo Jumanne mechi zipo ngapi siku hiyo?
Zote nane.
Msipoteze content. Niwaambie kabisa, msije mtu akawadanganya mkaja hapa KMC. Hapa kuna kukamilisha ratiba. Wenzako watapata ma content kule makali, wewe utakuja hapa. Njooni Isamuhyo waandishi. Kuanzia maana sisi tutaanza kuingia mapema eti saa 10, kuanzia saa 2 asubuhi Yanga tuko pale. Saa 2 asubuhi tuko jeshini. Si Yanga likizo ni day off, ni off day kwa wanayanga. Saa 2 asubuhi zitapigwa ngoma pale, tukichoka jumba la zabu tunachukua chai. Wana Yanga wanakunywa jumba letu la maajabu. Jumba lilikuwa linatumika ile. Chai nini, sambusa, mbuzi kidogo. Wacheza ngoma, wakifungua mageti tumeingia ndani. Mtafute mtafute hiyo. Mwenyezi Mungu wewe. Medali ya kwanza ya Masalanga naitafuta hii. Masalanga wewe.